Odi. Habari?
Salama. Nikusaidie nini huko?
Nahitaji ndizi pamoja na mananasi mawili.
Ha, sawa. Ah. Jamani. Acha kabisa. Maana hii ni pesa zetu bwana hizi. Ah.
Utaniwekea humu? Mananasi mawili.
Haina shida mama, haina shida.
Naekea hili hapa.
Ah, hilo eh? Sawa mama, haina shida.
Na hii.
Haya, mananasi safi sana haya. Yaani ukila unatamani kila siku ule ndani.
Maparachichi shilingi ngapi?
Ah, maparachichi bibie. Maparachichi chukua tu bure mamangu.
Kwa nini?
Basi tu nimelizia mamangu, chukua bure, haina shida. Wala usijali. Usijali mamangu.
Una uhakika na unachokisema?
Yeah. Wala usijali. Karibu sana.
Okay, basi ngoja nikupe.
Hamna kingine labda?
Hamna, asante. Ila umenishangaza.
Eh?
Unafanya biashara alafu unaniambia nisikupe hela.
Mama, wala usijali mamangu. Mtoto mzuri kama wewe, hela ya nini?
Kwa hiyo hata hela yangu hutaki.
Ah, mama nenda, mama nenda. Usiwe na shaka.
Uko sawa lakini?
Yeah, niko sawa. Yaani kwa akili zangu timamu. Niko sawa mama. Karibu sana kwenye genge langu. Genge linachukua vitu vyenye uhakika.
Okay.
Karibu tena na tena.
Okay, bye.
Okay, bye.
Nilizaliwa gizani bila ramani, dunia ikaniangalia kwa macho ya dharau. Miguu imechoka, lakini roho haiwezi kusimama. Kila jeraha limenifundisha kusimama tena.
Ah, mwanangu Robert mwe. Ah.
Ah, msela wangu vipi?
Kama namuona vile kwenye debeni yani.
Walisema sitaweza, walisema
Aya.
Kama kawaida yangu, nimejaa tele, niko kwenye genge langu natamba nalo.
nitapotea.
Sema nini Robert?
Ehe.
Hebu hizo ndevu mfanye mpango uchane bana. Ah. Hata mademu hawatakuona vizuri, shemeji mwenyewe anakasirika.
Wewe una akili kweli wewe? Yaani wakila ukija hapa kule ndevu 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 zinakuhusu nini ndugu yangu? Eh?
Acha hizo bana, acha nichukue ndizi.
Ah, bwana. Ah, nisikilize. Wewe mwanangu, mbona kila ukija hapa unanitia hasara rafiki yangu?
Yaani mwanangu Robert, wewe ndizi moja tu, imoja tu, ndizi moja. Roho yako imekukunja kama yani kama korosho le ya mkwetu kule Mtwara, yani wewe ndo roho yako ilivyokuwa wewe.
Tatizo lako ndugu yangu, unataka kunipa lawama kwa vitu ambavyo vinaeleweka kabisa, vitu vinaeleweka. Kwa nini unataka kula kula ndizi wewe? Ah, wewe jamaa yangu wewe. Yaani wewe akia Mungu utanitia hasara. Sikiliza nikwambie. Tuachane na ndizi. Na bonge la story hapa.
Yaani mwanangu Robert, wewe uishi na story. Yaani mimi kila nikija hapa atakunipigia story, bado niambie, oh mwanangu njoo tule ugali, wewe uwezi yani.
Sasa ugali hapa nyumbani. Au mimi napika hapa? Ndugu yangu mbona unataka kunizali? Sikiliza kwanza story ninayotaka nikupe, ni bonge la story. Si unajua mimi mwenyewe sinaga baya. Sasa nikwambie mwanangu. Oya, kuna chuma iko balaa.
Yaani Robert umekuwa sasa hivi muuza chuma. Nataka yani unataka uache genge, mimi niache kuja kula ndizi, yani wewe utoke hapo ndio kuuza vyuma yani huko.
Tatizo lake huyu bwana sio muelewa kabisa. Sio chuma unachofikiria wewe. Wewe mbona uelewi? Chuma vitu fulani hivi, mtoto amazing, unajua mtoto eh? Kuna mtoto kaja hapa ni balaa. Ni mzuri kinoma.
Yaani kanipenda mtoto, yani bishola Mtwara huko, yani kanipenda mimi wewe mtoto mzuri.
Hakupenda wewe na makoti yako anakupendaje? Hajakupenda wewe, mtoto kaja hapa, kaja kanilembulia mimi. Anachagua vitu hapa, nikamwambia mama chukua, chukua. Anatoa hela, nikamwambia mama sitaki hela, nenda. Hata ungekuwa wewe mzee kwa pini kama ile, sidhani kama ungechukua hela.
Kwa hiyo mwanangu wewe unamaanisha vitu umempa bure, si ndio? Mimi kuchukua ndizi moja tu kula kama hivi kalo kamekukunja. Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja mwanangu. Wewe una roho mbaya.
Siri ya nini? Zuberi anajua. Siri yo siri, mapenzi ya siri nalia lia. Nikupeleke nyumbani kwetu. Hivi nyinyi mkikaa kwenye mageti yenu hapa, hamuoni watu wanapita? Watu hamtuoni huko au? Yaani mnamwaga maji, hamuangalii. Utaratibu gani huu? Naongea na wewe. Hamna, kawaida, usijali. Kawaida. Kwani unaishi hapa?
Ndio, naishi hapa, karibu badilisha karibu.
Hamna, mbona sijaloa, niko kawaida tu. Usijali, usijali, niko kawaida tu. Siku nyingine nitakuja. Sawa. Mimi ngoja nikuache.
Utakuwa sawa lakini.
Niko sawa mama, haina shida. Mbona niko sawa, nimekauka, hujanielewesha kabisa.
Eh.
Aya.
Habari?
Ah. Safi sister, vipi hali?
Poa, mzima.
Nashukuru Mungu. Vipi za nyumbani huko?
Niko poa, naona umepumzika.
Tupo hapa, si unajua tena kazi zetu hizi. Muda mwingine wateja hakuna, tunakaa tunakula pozi tu hapa.
Okay, mimi napita.
Okay, sister, naweza nikakuomba kitu?
Bila shaka unaweza ukaniomba.
Sister, naomba unisaidie namba yako ya simu. Si unajua sisi majirani eh? Haibidi tupeane namba kwa sababu kuna mambo mengi sana. Inaweza ikatokea jambo hata la kikazi au jambo lolote ambalo linakuhusu wewe, naweza nikakupigia, unaweza ukanipigia pia sister.
Usijali, unaweza ukapata.
Unaweza ukaniwekea.
Siwezi tumia.
Huiwezi eh?
Eh.
Nilijua mama. Vitu kama hivyo na wewe mtoto mzuri wapi na wapi jamani. Nikutajie tu namba. Namba yangu sio ngumu sana. Umeipenda eh? Basi sawa, nikutakie safari njema, uendako urudi salama.
Sawa, na ubaki salama.
Haya, asante. Haya.
Muda wote ule nakula shoga yangu. Haya. Nakuona. Mdada sasa hivi una heka heka, una furaha. Eh? Mimi shoga yako hata hujaniambia kwa nini?
Hamna kipenzi, unajua mambo mengi mjini hapa. Na ubuyu shoga yangu, tena kuja na chai yenyewe niache.
Oyo. Em njoo. Shoga yangu nataka unipe huo ubuyu maana siku hizi sikuelewi. Yaani nakwambia dada, mara uende huku una furaha, mara urudi huku una furaha. Sikuelewi kabisa maana sio kawaida yako. Hafu mimi ni rafiki wako wa muda sana. Kwa hiyo ninakujua fika fika. Haupo hivyo au kuna kitu unanificha? Hem, niambie.
Penzi jipya hilo shoga yangu. Ndio.
Hey, jamani aibu naona mie. Shoga yangu leo hii umependa. Wewe ni wakupenda wewe. Wewe ninavyokuja wewe ni wakupenda wewe. Karen, naomba usinifiche. Kama kuna kitu niambie. Ile iko cha kupenda hicho, sio ukweli. Sio ukweli kabisa. Wewe niambie tu kama kuna kingine, basi hivi na hivi na hivi nikuelewe.
Hamna shoga yangu, nikufiche nini tena wewe kipenzi changu?
Umempenda nani wewe? Maana ulisema mimi siwezi kupenda, mimi huu moyo wangu nikipenda, sijui nikimpenda mtu anajiona keki, sijui nini, maneno kibao. Wala wewe umependa, umempenda nani? Hapo ukute nakwambia li mtu lina magari yake nini, Range Rover nini, yani majumba, anakupa sasampa tu mtoto.
Hamna shoga yangu, nimempenda mpaka mmoja yupo pale bondeni pale, anauza genge.
Unamaanisha mtaa huu?
Ndio.
Mkaka anauza genge, mkaka anauza genge.
Robert na wewe, ni kitu gani usichokielewa?
Tume. Robert.
Ndio.
Yule Robert yule, wewe ndio umempenda wewe.
Ndio shoga yangu.
Hivi unajua nini Karen? Karen unaharibu blandi. Hivyo jinsi ulivyo hivyo, em jitazame. Bali hata kwenye kioo jitazame. Kuanzia juu hadi chini. Wewe ni wa kumpenda yule kweli?
Niliyajua ndio maana sikutaka kukwambia.
Yaani Robert haeleweki ni mzee, je, haeleweki ni mkaka, haieleweki ni mvulana. Hivi pale umependa nini?
Mimi najua wewe hauna moyo na ndio maana wanishangaa mimi kumpenda mtu kama yule. Ila mwenzako ndio nishapenda pale sisikii sioni.
Mdomo wangu nisaidie kula tu, mengine yote niachane nayo.
Amtaongea sana hapa. Kwanza ushaniuzi. Kama mwenyewe sasa hapa.
Ha? Kwa hiyo ndio umekasirika kukisema kile kizee? Basi niletee chai na mimi.
Pata mwenyewe.
Dada wewe una gubu wewe.
Cheza mwanangu.
Yaani nakwambiaje bwana Robert, yani leo nakupiga mabao matatu yani.
Wewe unifunge mimi? Maajabu haya ndugu yangu, haya yatakuwa maajabu.
Yaani umeona li draft. Yaani mimi ni controller, mimi nimekuja huku kwa ajili ya draft.
Sikiliza, mimi mwenyewe umeona shemeji yako yule? Shemeji yako nilimpata kwa sababu ya hii draft mwanangu.
Alafu umemkumbusha kitu mnajua wewe. Kuna siku moja mimi nimekuja gengeni kwako ukaniambia kwamba sijui kuna chuma. Hivi ulisema ni nani vile?
Ehe.
Nani uliniambia?
Wewe nakujua, sio nakwambia jina unaanza kutangaza tangaza kwamba tutagombana.
Yaani Robert mimi kusumbea mwenzako kumbea mimi msiache. Lakini kwa wewe mwanangu, kwa sababu wewe mwanangu mimi kuna smile wanasemaje sio fridge sio freezer. Yaani ndio hilo mimi nakuhifadhia hapa.
Sasa nisikilize. Kile chuma mwanangu kinaitwa Karen.
Ah, wewe kumuita Kaleni.
Twende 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 kufunge. Chuma kinaitwa Karen kile mwanangu. Wewe unakionaje mwanangu? Hatari hicho.
Yaani wewe mwanangu wewe unakuona lofu. Unaona mimi nimemuona wapi yule demu?
Ah, sasa sikuchanganyikiwa mzee.
Kwanza huyo demu anasasampa.
Ha! Hilo la kushangaa. Ni bwana mavumba.
Wewe uone siku mbili tu mimi nimeonana naye naanza kubadilika ndugu yangu.
Yaani hilo bati lo mwanamke tumchune. Yaani mpaka ngozi iseme basi. Yaani ile tukumfikisha, yani mtu, yani tu mbona mimi nilivyokonda hivi kama nanilio yani kanyoka, yani leo mwili wake tubidumishie mimi yani.
Tatizo lako wewe mwanangu, wewe una haraka sana. Haya mambo hayataki haraka, haya mambo ni taratibu, yani yanaenda ngazi kwa ngazi. Mbona mambo yataenda sawa tu mwanangu?
Yaani wewe unaona la mimi kuvaa viatu vya kuazima hivi. Wewe kwa wewe kuona la, si ndio?
Mambo yanatakiwa yanaenda taratibu, tusipende kukurupuka. Tukikurupuka tunafelisha mambo. Pesa tutapata mwanangu, wala usijali. Ila mambo yanatakiwa ngazi kwa ngazi, sio tu kukurupuka tu, haitakiwi. Si unaelewa ndugu yangu?
Yaani sio kuelewa hapa issue nzima yani yule pale yani tumpige hela.
Sawa, haina shida mwanangu. Pamoja.
Yaani wewe kule bado umenikumbusha mbali kule kwa tumtwala kule, yani nikipata demu nachungulia hivi. Alafu napiga. Yaani we. Yaani mimi nakubali.
Haya, poa. Poa, twende tucheze basi.
Karibu hapa ndo nyumbani, jisikie uko nyumbani.
Asante.
Karibu ukae. Kaa, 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 hamna shida, kaa tu. Hapa ndo nyumbani, jisikie uko nyumbani. Kuwa na amani.
Unaishi mwenyewe tu.
Hapana, naishi na kakaangu. Nikuletee kinywaji gani? Kuwa na amani, jisikie uko nyumbani. Nikuletee kinywaji gani?
Maji tu, maji yananitosha. Maji.
Aya sawa, ngoja nikuletee. Kuwa na amani lakini.
Haya, sawa.
Naongea na wewe hapo, umefuata nini hapa? Si mapazia yamefunguliwa Mungu wangu. Karen? We baba, umefuata nini hapa? Unisikia au? Wewe ndo unanuka hivi. Maskini mwenyewe kama Osama. Hivi una familia wewe kweli? Mungu wangu mimi. Ila Karen huyu mimi amenishinda tabia kabisa.
Swaiba, kwani vipi? Huoni kama kuna mgeni hapa? Baby, karibu maji.
Karen huyu.
Eh, mama niache. Unaweza ukaenda ukaniacha na mgeni wangu. Karibu baby, achana naye.
Mna enjoy wenyewe.
Eh, mama, tusiharibiane. Unaweza ukaenda.
Hivyo Karen, hivi unavyojiangalia, wewe kweli unafaa kuwa na huyu mbaba huyu? Unafaa? Alafu kwanza nimeshangaa. Hiyo glasi hiyo ungembadilishia, ungemtolea hata kule nje. Alafu Karen unazingua ujue.
Umemaliza?
Cheki medivu yake kaa Osama.
Ni mara ngapi nakwambia na heshima na wageni wangu?
Hata kama ni heshima.
Kane, naomba niondoke.
Hivi anapokanyaga hapa kweli panafanana naye?
Hapana mpenzi, achana naye huyu. Huyu mimi namuona.
Naomba niondoke.
Naomba uende Swaiba, tutakosana mimi na wewe.
Huyu mzee, afu wewe.
Hayakuhusu mama, huyu ni mgeni wangu mimi. Naomba uende.
Kwanza hebu leta hiyo glasi.
Hebu usininyimie mgeni wangu amani tafadhali. Tutakosana mimi na wewe.
Yaani kwanza harufu.
Eh, mama nenda, nakuomba uende.
Harufu kali. Hivyo usikia harufu?
Niache na mgeni wangu.
Aise, yani familia hii, yani kwanza tayari ishanishinda.
Naomba uende Swaiba, mbona unakuwa hivyo? Baby, achana naye. Kuwa na amani. Maneno yake wala asikupe pressure. Wewe achana naye, sawa? Kunywa maji.
Ina maana ulileta huku ili unizalilishe.
Baby, nisikilize mimi, achana naye.
Unajua najisikia vibaya sana.
Najua.
Ina maana sisi maskini hatuna hadhi eh?
Haina maana hiyo.
Inaniuma sana.
Pole baby, kunywa maji. Achana naye. Mimi si ndo nimekuleta hapa. Hapa ni nyumbani kwangu, wewe kuwa huru. Kunywa maji. Unafurahi?
Hasana. Sema rafiki yako kivuruge.
Achana naye, wewe achana naye. Ni maneno ya mkosaji haya. Wivu.
Afadhali hata nimefika kwa huyu mtu anayenuka. Sasa baba, nimekuja hapa. Kilichonileta hapa, sijaletwa na kitu chochote kile, nimekuja kukuambia kwamba achana na rafiki yangu, sawa? Hivi unanisikia au unanielewa? Achana na rafiki yangu. Alafu sasa ninashangaa kila ninachokuambia wewe upo kimya, si ndio? Kwa hiyo unamaanisha unanidharau mimi. Ongea. Achana na rafiki yangu kuanzia leo, kesho na kesho kutwa. Nikukute naye tena. Alafu maswali yako unakuja kuja pale nyumbani pale. Pale sio kwenu. Sio kwa baba yako, sio kwako. Karen muone kama kituo cha polisi. Baba upo? Onyo.
Sikiliza dada. Hivi unaweza ukatuacha mapenzi yetu mimi na Karen? Ukatuacha tu enjoy.
Unaniulizaje wewe? Wewe ndo uachane na sisi, sio mimi niachane na wewe, sawa? Umenisikia? Sasa sikia nikwambie. Si unanielewa vizuri wewe mbaba mwenye madevu kao Osama, mtu ueleweki mwanzo wala mwisho. Kwa hiyo hii ndo ofisi yako, si ndio? Hii ndo ofisi yako, ndo unataka umtunze Karen, umvishe, umlishe, umnunulie kitu anachokitaka kwa ofisi hii hapa, si ndio?
Nikwambie kitu. Unajua toka siku hiyo nimekusikiliza sana. Nimekuheshimu sana. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Hiyo habari ya mimi na Karen kuachana, naomba ukamuulize yeye kwamba yuko tayari kuachana na mimi au la, lakini kwa mimi hapa sina jibu.
Sasa sikia nikwambie. Mimi hapa ndo Swaiba. Kuongea ninapenda sana, yani tena kuongea napenda, afu napenda tena. Sasa sikia nikwambie wewe mzee wewe. Naondoka.
Naondoka kabisa, naondoka. Nikuone pale nyumbani au nikuone umekanyaga pale. Hau wewe. Alafu chezea moto lakini usichezee mimi. Siku nyingine nije nikuone umekanyaga pale. Utanijua kama mimi ni Swaiba au ni nani.
Siku nyingine wewe kanyaga pale utanijua mimi Swaiba shenzi kabisa. Una nyota ndio maana hujatongozwa. Shenzi wewe.
Udugu. Udugu.
Karibu.
Asante.
Karibu ndugu wangu.
Asante. Udugu wangu. Na ubuyu huo umenikaa hapa. Sijui ni utapike, sijui ni ufanyaje.
Niambie.
Kama unavyojua mwenzio friji langu bovu. Haligandishi kabisa. Hata maji hayagandi.
Nakujua.
Si ndo nimepita mtaa juu nimemkuta mmeo kakaa na mwanamke mwingine.
Mume wangu mimi.
Mme wako wewe?
Una uhakika unataka kunigombanisha na ndoa yangu?
100 ya 100 uhakika.
Au unamtaka bwana wangu?
Mungu. Mimi nikitaka kile kizee nikipelekee wapi? Hivi ukiniangalia mimi juu mpaka chini wa kutoka na ule kizee?
Wamekaa wapi?
Pale tu juu pale.
Okay, sawa. Twende huko huko.
Twende.
Wewe na shoga yangu unapenda waini, yaani friji zima limejaa waini.
Kawaida yangu, si unajua kuna muda nakuwa mpweke na kuwa naburudika kidogo.
Na ulivyokuwa sa mlevi, hata mimi ushanifundisha ulevi wako.
Aka sijakufundisha ni wewe mwenyewe tu.
Hivi shoga yangu kuna kitu nataka nikuulize. Hivi bado una msimamo ule ule wa kuendelea kuwa na kile kizee?
Umeanza Swaiba eh? Nilishakwambia usio unafuatilia mambo yangu. Niache mimi na penzi langu mwenzangu. Shida ni nini?
Karen, sio kama nakuingilia bali nakukumbusha na pia nakwambia yule hana hadhi ya kutembea na wewe. Jamani Karen, mbona unakuwa uelewi lakini?
Unataka kunitoa kwenye mood Swaiba? Wewe kila siku ukija unakuja na hilo hilo. Kwani yule baba amekukosea nini wewe? Unaweza ukaniambia amekukosea wapi labda? Maana kwanza alishaniambia ulienda hadi kwenye genge lake. Unaweza ukaniambia ulifuata nini kule? Au ndo sijui una shida gani, mimi hata nashindwa kukuelewa. Penzi langu mimi la kuuma nini wewe? Au unamtaka mwenzetu? Sijui kama unajifanya eti oh mbaya, oh haeleweki, utakuwa unamtaka sio bure.
Ha? Unasemaje wewe?
Maana kila siku mada ni hizo hizo, huwezi kuongelea mambo mengine wewe.
Sawa, inaniuma.
Kinachokufanya unaumia ni nini? Nini kinakufanya uumie? Kupenda nimependa mimi, kama ni mtu ajabu nimempenda mimi, wewe unateseka. Kinachokutesa ni nini?
Mwenzio mimi sitaki na sipendi, alafu inaniuma pia. Ukiendelea hivi kabisa, Karen utaniudhi, yani utaniudhi kabisa.
Ila nakwambia tu achana naye basi. Achana naye yule mzee kakuloga, sio bure. Sio bure kabisa kakuloga. Sasa hapa cha kufanya, tembea nenda kwa mganga, kakuroga. Kale ni wewe sawa kupenda vitu vya ujinga kama vile.
Basi sawa, nimelogwa, lakini ndo nimekwambia achana na mambo yangu. Hayakuhusu Swaiba. Yaani urafiki wetu usifanye unaingilia hadi kwenye mambo yangu.
Mke wangu,
Be.
naomba niwahi kwanza ofisini nikafungua.
Au ni chai?
Chai kidogo. Hapana mke wangu. Chai nitazidi kuchelewa kwa sababu wateja watakuwa wananisubiria. Nimechelewa sana leo kufungua.
Kweli, kwa nini siku hizi unachelewa? Yaani unachelewa kulala, unachelewa kurudi nyumbani, shida nini mume wangu? Maki wewe zamani ndio ulikuwa unaniamsha hapa, lakini siku hizi unalala mpaka saa 4.
Ni sahihi mke wangu. Nachelewa kurudi ni kwa sababu tu wateja ni wengi pale gengeni kwangu kwa sasa. Kwa sababu genge unalolijua sio genge lililo kwa sasa. Sasa ni bonge la genge. Unavyozungumzia genge ni genge kweli mke wangu. Genge kubwa saizi.
Kwa genge gani? Genge lile lile.
Unajua mke wangu unafananisha genge, alafu kwanza wewe unajua muda mrefu hujaja kule. Genge la saizi sio genge lile la kipindi kile mke wangu.
Kweli.
Genge ni kubwa. Na ndio maana unajua biashara ikiwa kubwa na hata wateja wanaongezeka. Sasa wanavyoongezeka lazima tuchelewe kufunga. Hiyo ndo sababu inanifanya mimi nisirudi mapema hapa nyumbani mke wangu.
Sawa. Leo nitakuja kulitembelea genge lako hilo lilopanuka nilione.
Sawa, haina shida. Wacha mimi niwahi mke wangu.
Sawa.
Haya.
Yes, hello. Mambo. Mi mzima, si wewe bebi wangu. Ndio maana nimekupigia simu, nimekumiss pia. Alafu pia nilikuwa nataka leo tutoke. Ndio hivyo nilikuwa nataka nikwambie. Nataka nikutoe out leo, tukapate muda mzuri wa kuongea. Ndiyo, tutoke, tukabadilishe mazingira na kuna mengi nataka kuongea na wewe. Okay. Utakuwa una nafasi muda gani? Maana mimi nipo free. Basi sawa, mimi nitafika hapo saa 12:30. Okay baby, I love you.
Yaani eti kidogo tu naanza kusikia kuzunguka.
Ila na wewe baby, waini kidogo tu hiyo unalewa.
Ndiyo, mimi na kichwa chepesi mwenzio.
Ah. Niambie bibi wangu.
Safi.
Unajua baby, mimi huu mwaka mpya huu nataka kidogo tutoke.
Tutoke.
Yeah.
Twende wapi?
Nataka kidogo twende Saudi tukatembee tembee tuspendi spendi.
South Africa.
Yeah.
Kafanya nini?
Sasa baby, mimi nishafanya kazi, nishachukua likizo yangu. Mimi nataka kidogo tutoke tukaspendi spendi. Au upendi kwenda Saudi?
Wow. Napenda.
Ah.
Sema baby, kuna kitu nataka nikwambie.
Ah, ongea tu, kitu gani?
Lakini usinichukulie vibaya kusema labda kwamba
Kuwa free, kitu gani?
yaani dada yako kuna vitu anavifanya sipendezwi navyo kabisa.
Kitu gani tena hivi?
Yaani dada yako ana mbaba fulani hivi, mchafu mchafu, mbaya, haeleweki, ana midevu mingi. Mbaba mchafu, mbaya, haeleweki, nakwambia ana hela. Ukiona hizo nguo anazovaa mara imetoboka wapi sijui, viatu haeleweki, anauza kigenge pale chini.
Dadangu huyu Karen.
Ndio wewe kale ilikuwa ni nani?
Unajua sikuelewi.
Kwa hiyo ndio hivyo nakwambia, nimempata pale kwenye kibanda chake. Nikamfuata, nikamtukana, nikamwambia fue baba wewe nisikilize. Sitaki urudiane tena na Karen, sitaki uendelee na Karen, sitaki nikuone na Karen. Hayo mazoea sitaki.
Kaniambia mara oh, tuache usiingie katika mahusiano yetu, mimi na yeye ndio tushapendana na hatuwezi kuachana, si nini, mambo kibao. Nakwambia mimi ameniuzi.
Baby nishikie kwanza. Naona umeshaanza kunitibua. Nishikie. Nishikie mara moja basi.
Kondo nimekubwa.
Huyu mtoto kumbe, yaani tangu nimempa nafasi ya kujielewa naona ameshaanza kujielewa mpaka kajielewa tena, si ndio? Unajua kuwa mpuuzi. Kumbe mtoto ameshakuwa mpuuzi, si ndio? Yaani kumpa nafasi kidogo ya kujiendesha pale nyumbani basi ameshaanza kuona kila mwanaume anamuingiza pale ndani, si ndio?
Nakwambia Karen ashakuwa mpumbavu afu mpumbavu tena. Nakwambia kile kibao, nakwambia kinanilopokea mimi, kinanisema sema. Kweli baby, mimi ni wakuambiwa hivyo na wewe upo kweli?
Ah, nisikilize. Mimi nimeshakuelewa, umeshanielekeza, nimeshakuelewa. Sasa subiria action zangu. Wewe hata usiwaze wala nini.
Okay baby, basi uongee naye. Mimi leo baba silipendi.
Mpango wa penzi jipya wangu nilo naye bado hajanichoka. Sina mpango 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 wa penzi jipya wangu nilo naye bado hajanichoka. Ananipenda sana tu, ananijali sana tu, ananipenda sana tu, ananijali sana tu. Namujue moyoni mwake nipo mimi, namwelewe hawezi kuishi bila mimi. Namujue moyoni mwake nipo mimi, namwelewe hawezi kuishi bila mimi. Sina wa kumtuma kwa hanga wala tuyuri, penzi liko vizuri, fukwe na bahari, meli ishatia nanga, Masai na panga, suri na moja kanga, mambo ngari ngari, nanipenda nipe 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 matamu nipe nipe nipe, si unanielewa nipe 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 mahaba nipe nipe nipe. Penzi wangu nakupenda soni popopo, navyonidekeza nanirusha kama mtoto. Mapenzi ya leo so Swahili yamejaa nonono, chukua nyundo msumari nigonge ngongongo. Je, sina wa kumtuma kwa hanga wala tuyuri, penzi liko vizuri, fukwe na bahari, meli ishatia nanga, Masai na panga, suri na moja kanga, mambo ngari ngari, nanipenda nipe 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 matamu nipe nipe nipe, si unanielewa Jipya wangu nilo naye bado hajanichoka, sina mpango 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 penzi jipya wangu nilo naye bado hajanichoka, ananipenda sana tu, ananijali sana tu, ananipenda sana tu, ananijali sana tu, namujue moyoni mwake nipo mimi, namwelewe hawezi kuishi bila mimi,